Mie nilikuwa nachezesha UPATU na huyo bibi yeye na mwanawe ameingia. Kuwa ameingia yeye na mwanawe, kapokea kwanza mama mtu, wa pili mtoto mtu. Akatia pesa za UPATU mpaka mwisho wa 9 wakagoma. Wa 10 nikaanza kulipa mie, itabidi ndo mdhamini si ndo nilipe, nikalipa. Tukenda tukenda mpaka mtu wa 16. Nikamfuata mama mtu. Kumfuata mama mtu barabarani. Nikamwambia Bi Fatuma, nimekuletea ujumbe ile mtu wa 17 uliosema anautaka hapati kwa sababu wa 19 hapati pale pale kwa sababu huu wote una wenyewe wa 17 na 18. Haya nitaenda kumwambia. Sasa mimi nikamwambia, Bifeti we, hakuna mkamilifu kama Mungu. Kwani ni biashara ananifanyia hivi pesa za UPATU mpaka leo hanipi? Ehe, nilikuwa nakutafutia sababu tu. Unataka ujue siri za wanangu ukaseme au? Maanake unafika mpaka chunga kwenda kunisemea wanangu. Na hapo uliposema pana watu wawili. Unaonesha nini? Niache nitoe dukuduku langu. Yule bibi akasema na mie sasa lazima utahamaki. Na mimi nikatoa dukuduku langu nikamwambia na nyie hivyo hivyo kwa sababu na mimi mwanangu kaumizwa na mjukuu wako, sikuona hata shilingi kuileta. Katibiwa na babake, tukahangaika mpaka akapoa. Paka gani uliotoka akamletea pesa mwanangu akamtibu? Kwa maana hiyo si uzuri binadamu na mtu mzima kutwa unaenda chuoni na ndani mna mahanisi, unafanya nini na hanisi unakaribisha? Pale tena mimi nikaondoka. Kukaa kaa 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 hivi si zamani sana akamtuma Bi Fatuma Majura. Na kutuma kwa shoga yako, mwambie anisamehe na mimi nimemsamehe. Tulokosana manake nimemkuta kwa Batashi jana kantiza hilo jicho hilo. Kwa maana hiyo mwambie anisamehe. Mie sasa akaniita Bi Majura. Mmepewa salamu na Bi Fatuma akasema msamehe na yeye akusamehe. Mwanzo leo mpaka kesho kwa Mungu. Nikamwambia hivyo sivyo, kwa sababu ingekuwa nataka mie nimsamehe au anisamehe, ingenifuata mie mtoto au sivyo? Ingenifuata mwanangu hatimaye nisamehe pale bilisi tu sijui hivi na hivi, basi ingekwisha. Lakini sasa yeye anakutuma hivyo, hakukwambia chanzo na mwanzo hakukwambia, mpaka wanangu kashambia na yeye litamfika la kumfika. Kwa maana wanangu anawaapiza kwa sababu wajukuu zake ndivyo kwa nakaa barabarani. Tukafika mpaka kuitana mbwa. Akana kuja yule huyo mtoto lobakwa anakuja skuli, akirudi skuli anampa kesi bibi yake, anakuja tukana wanangu ndani. Anakuja ndani sana, ndo naibu wa balozi huyo. Ndani anakunya maneno yake, akishakunya anatoka nenda zake. Mie huwa hugomba wanangu tu, mama anatuanza wenyewe. Sasa kule skuli nkaneka mtu. Akishaondoka wale wanangu anafuata. Hawa watoto wagomvi wanachokoza wenyewe, hakina Laila hawafanyi ugomvi. Nikamwambia basi namwachia Mungu. Huu ugomvi nafika miezi mingapi? Miezi 6. Kwa sheha sikufika kwa sababu nilimpigia sheha. Sheha akanambia yeye Bi Fatuma ndo akusuluhisha, yeye anafanya hivyo, nenda kwa Bi Salma. Nilivyokwenda kwa Bi Salma nikamhadisia mwanzo mpaka mwisho. Na Bi Salma akanambia huu korofi kila mtu analeta kesi yake Bi Fatuma, iwe sote tumemchukia yeye. Na ndo mtu mzima, na ndo naibu wa sheha anakuta anasoma chuoni. Yeye ndo naibu wa sheha anamwita, anamwambia, anamfahamisha, lakini ndo pale pale kazi.
Mie jana niliondoka kwangu, nilikuwa na pressure kwa sababu mimi pressure yangu kubwa na ndani niko peke yangu. Ikabidi nije zangu hapa kwa wifi yangu. Sasa kuja kwa wifi yangu hapa nimekaa, tukaongea ongea, baada ya kuongea nikamwambia mimi naenda zangu nyumbani nitakuja baadaye. Akaambia mazali unaumwa si bora ungelala, nikamwambia nitarudi baadaye. Basi mimi nikatoka kufika hapa, kwanza tulikuwa tuna mazungumzo yetu ya kifamilia. Kufika hapa kanisindikiza. Anafungua mlango, kuna bibi moja anaitwa Sheri, ambayo Sheri ndio wifi yake huyo Jamila. Sasa mimi Sheri kakana nani na shoga yake hapo dukani, sio alikuwa ananunua bidhaa gani hapo sijui. Tena mimi nikamuuliza nani yule nani shoga yake, nikamwambia hawa ujambo. Sasa ndo tunaulizana hali, akaambia si jambo. Sasa wifi ndo anawauliza hamjambo, hamjambo, anaitikia huyu mmoja, hamjambo, anaitikia huyu mmoja. Sasa mimi nimeganda hapo kwenye mlango. Sasa mimi nikamuuliza wifi, mbona huyu hakuitikii, kwani mna ugomvi? Akaniambia kwani nani yule? Nikamwambia yule Sheri, wifi yake Jamila. Sasa nikageuka hivi na wifi akageuka yule bibi, tukagonganisha na macho. Mimi nikaondoka kaenda zangu nyumbani. Akaja ndani akamwambia, sasa wifi nasikia baadaye aliingia ndani kuna kitobo hapo, akamwambia Sheri nakuuliza uniulize kwani tuna ugomvi mimi na wewe? Hata Majura kaniuliza mbona hakuitikii kwani mna ugomvi? Unaona? Basi nakutuma.
Kamwambie mimi Majura sitaki ugomvi naye, kanisema sijui nini. Akamwambia Majura hajakusema. Alivyozungumza Majura ndo hivi hajakusema. Unajua mtu alioshtukiziwa kusema basi anakuwa anaona kila mtu akikaa na watu anasemwa. Mimi nakuja ndo ananihadisia. Tumemsema tumemsema nini? Hicho tulichomsema? Kaambia mimi sikio nilichomsema. Umeniuliza nikakwambia. Haya, basi mimi nikaenda zangu nyumbani. Kwenda nyumbani nikarudi na mchana. Hapo ndo pressure imenibana kweli kweli. Sasa nilikuwa na mazonge yangu tu ya roho. Nikarudi, nikalala, nikala, nikesha. Sasa jioni nikamwambia wifi mimi naenda zangu. Akanisindikiza yeye na wanawe. Kufika hapa na nifungulia tena mlango ndo tunakumbana na huyo bibi. Ehe, imekuwa vizuri, alikuwa kaongoza na shoga yake mwingine, sio asubuhi. Imekuwa vizuri hasa. Ake bibi we, na salamu na mazungumzo na wewe. Nikamwambia hizo salamu zako nimeshazipata. Ehe, basi salamu ndio hivyo. Maana unanisema, sijui unapita ukanisema, sijui. Nikamwambia nikuseme kwa kitu gani? Kikubwa mno gani ulichokuwa nacho hata nikuseme? Sasa kama nakusema kwani usinifuate ukaja ukaniambia? Ulikuwa unaje kunitumia salamu? Ulikuwa jioni nyumbani kwangu na kujua unaambie Bi Fatuma kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Unaona? Lakini unaniona naanza kubwatuka tu kubwatuka tu kwa sababu we una jerasi zako. Tena hapo sauti nakwambia kama tazani mzinga wa Idi Amin umefika Kampala. Pa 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 mpaka kakaangu akaamka. Kwani kuna kitu gani? Mpaka huyu akaingilia. Ah, dada ingia ndani, ingia ndani. Ya anasema nakwambia kuwakusanya watu. Akatoka bibi mwenye duka hili hapa. Ah, basi kwani kitu gani? Akawa anapatanisha. Akawa hataki. Ndo kaka akamwambia, huyu anakusemesha nani? Mamangu. Manake wewe Bi Majura unajifanya mtoto, hutaki ukimwona mtu shikamo, shikamo, mimi kwetu ndo jadi. Asa sio watu wa bara, mtoto wa kiume kama hivi unamuuliza hali. Kwa hiyo siwezi kwenda pahala mimi nikatafuta unini wengine wa watu. Sikuona kama neno la kuzungumza hilo, mimi nikaona anahangaika anatapatapa, hana la kusema. Tena tunafika hapo ndo anatokea wewe Bi Fatuma. Ana mzigo wake, hajulikani mwezi mchanga, mwezi mpevu. Kufika hapo bibi yule akalishusha basha lake. Kulishusha ndo mtu wa chuoni, mtu mzima ovyo. Akalishusha. Alivyoshusha bibi yule akaanza kusema. Anasema yule anasema kama wote wawili wanachangia. Wewe ndio ya kukubali, akaingilia. Unaona? Tena imekuwa vizuri. Mimi hapa ndo nakutuma bibi weye. Wewe ndo kamwambia Jamila, sitaki kutukanwa. Kiambo chote kizima kinakusema wewe, wewe ndo unamtuma Jamila, hajantukane. Si dunia hiyo. Nikamwambia ina maana mimi nifanya jara jumbi. Sasa na nani huyu mnogombana na mtuma mie? Manake akiwa anasema, akiwa anakata viuno, anapiga mafumba, wewe unacheka kwa kwa kwa. Nikamwambia Jamila, hata wewe akizungumza utacheka, unataka usitake utacheka. Nitamkataza vipi? Basi kama unataka kuzungumza, kamwambie baba yake na romza. Maana wewe ndio shoga, umetaja shoga. Unaona? Lakini baba yake yupo, mwambie baba yake. Alafu nikamwambia Bi Fatuma, mara ya kwanza mimi nimesema na Jamila. Mara ya pili ukaja ukanituma kwa Jamila na kwa Mwatima. Nikawapa salamu. Yalonifika najua mwenyewe, hawakunitukana, walinifahamisha. Unaona? Anakutuma kwani wewe shetani? Kwani asije mwenyewe akatuambia? Umeshatoka, umeshakwenda barabarani, umeshakwenda kumshtaki Jamila. Lakini ana wazee wake. Mwambie mzee wake. Basi nakwambia hapo tena nikamwambia sasa sikiliza. Mimi nikiondoka hapa sitaki kumuita Jamila pembeni wala kumuita Jamila kwangu. Kaja kaonekana mimi ndio ofisa dinari, nimeenda kumtia maneno. Na nikiondoka hapa kiama naenda kukiamsha sasa hivi. Nenda kamwambia hasa, nenda kamwambia. Mimi nikatoka. Kamkuta kule anafanya kabaisa zake na watu wamekaa tunapokaa maskani. Haya Jamila, maliza kuuzia watoto na salamu zako. Salamu gani kutoka wapi? Nikamwambia we maliza. Akamaliza akaja. Na wao wamekaa pale foundation. What? Kila mtu ana shoga yake. Huyu Bi Fatuma huyo wifi yake Jamila ndio shoga zake. Unaona? Hapo mtaani wetu kila mtu ana shoga yake. Sasa itakuwaje mimi nikataze nisende kuzungumza na mwenzangu? Mimi ndani niko peke yangu, sina mwana sina mjukuu. Watoto wangu mabale wazima na nakaa na mmoja. Basi tena nikamwambia, pema hapo ulikuwa upo malaika yako alikuwepo. Wananisikia kuku na ndege. Sasa mimi umeshanituma, ilikuwa haina haja ya kutoka huko kwa kifua. Kashanituma, alikuwa nyamaza kimya. Yule angetukana, angeingia ndani. Je, mnaona kama mimi ananitukana? Maana baada ya kupeleka salamu, kaanza matusi. Lakini katoka kifua kama anapeleka wingu la mvua, anapeleka habari ya kifo. Upo? Anakuja kumvamia Jamila. Na hakukubali. Yakaanza maneno, yakaanza maneno, yakaanza maneno, kumekusanyika na kisiwa hiki.
Kama ingekuwa Idi Amin angetumaliza sote. Anaopika aliacha, alikuwa na mumewe anapanga biashara aliacha, akaja kusikiliza kiama. Kiama ndugu yangu cha mwana na hali gani? Yule bibi alitoka huko ataka kuja kumpiga Jamila. Mimi mbaya mie ndo nikamkamata yule Jamila. Watu wote wananiona. Nikamzuia tena huyu shangazi yangu akanambia nenda kamzuie. Maana kama kumzuia itaonekana wewe ndo unaomtuma. Wanaogopana, ni uzuri wangetiana ngumi kila mtu akamuogopa mwenziwe. Na mimi ubaya mimi jana ile mwana ile fyaka alivyoniletea uso wake kama usiku wa balaa. Ningekuwa bahati mbaya nilikuwa sikuvaa nguo ya ndani, lakini nadhani tungeheshimiana jana. Kila mtu huyu angeenda monchwali, huyu angeenda polisi. Kwa sababu na mimi niliona kama wananionea. Unaona? Unaona ndugu yangu mwanakuwa hai. Wakanifanya mimi kama mimi ndo tapeli au ndo ofisa dinari wa mtaa. Na ndo akasema, wewe ndio unamshawishi Jamila atukane. Nimshawishi mie kwani ile mtoto mdogo? Na alafu kila siku itakuwaje wewe ujishuku? Mwatima mbaya. Jamila mbaya. Lakini mbona mimi nazungumza na Bi Fatuma, shikamoo maraba. Shikamoo Asha maraba. Mbona wenzangu wakasiriki? Kama ni wabaya. Raha ya kitu na Uislamu walikuwaje? Mie tunazungumza vizuri Bi Fatuma. Fatuma mpaka sasa hivi mwanangu nimesikia hivi hivi. Mbona wanataka kunipa salamu za umbea ananiletea? Alikuwa ananiambia Fatuma mnatusema hivi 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 hivi, kakwambia nani mama yangu? Mimi kanambia fulani. Kwa sababu sinaambia nimesikia. Utaje. Hapo ndo unakata mzizi wa fitna. Unaona? Basi watu sasa mimi kilichoniuma cha kusema kiambo kizima chote kinakujua wewe ndo unamtuma Jamila tukali mimi shetani. Mimi kusema kweli mimi Muislamu. Nasali sala zangu tano zisende na ojwali. Mimi nitakubali. Ushanifahamu? Mimi nitakubali kihaki lilahi. Japo wao wanakataa ashuke Mungu, Mungu anamjua. Mungu kashashuka, maana kashapa matumbo kana anakunya umo umo. Kwa hiyo mimi nitakubali. Mimi Muislamu nataka nitengeneze akhira yangu. Mimi nitakubali kwa sababu mimi huyo sheria hatujatukanana. Amini Mungu, hatujatukanana. Na mwanzo alikuwa yeye ndo mwenzangu, anakuja kwangu cha uvunguni, tunacheka tunapanga. Sasa walivyokuja kugombana na wifi yake, akaniona mimi mbaya kwa sababu hapa pana siri ambayo siwezi kuitoa ndugu yangu, hata uniweke hivi siwezi kuitoa. Hii siri ni mbaya kumachisha mtu na mkewe. Sasa yeye katika akili yake anaona labda mimi nimeenda kuitoa kumwambia Jamila. Kumbe hata Jamila kasikia kwingine.
Kuja kugongewa mlango na Bi Fatuma jana. Bi Fatuma alivyokuja kugonga mlango akanipa kesi. Akanambia Jamila na Mwatima wanamkorofisha kwa matusi na kwa maneno. Mara kwanza alikuja akanipa kesi kwa sababu yule bibi alipata matatizo, mjukuu wake alibakwa. Kwa hiyo Mwatima akawa tena akikaa nasikia anawaambia watoto chips. Chips kwa sababu mtoto alibakwa kwa chips tu. Kwa hiyo yule bibi ilikuwa inamkera. Ushanielewa vizuri. Lakini baada ya hapo mimi nilikuwa na kesi kidogo na wifi yangu, tukawa tuko nje hapo na kesi nyingine pia ya ujirani. Tumetoka nje tunaongea, yule bibi alikuja akawa amesimama pembeni na machupa yake. Alifurahia kuwa kaipata nafasi. Katika kuipata nafasi ikabidi aongee. Kaongea sana sana, lakini huyu alokuwa anaongea naye ni Fatuma Majura ambaye pia alinipa salamu nikampelekee. Wakawa wamefika muafaka. Muafaka uliofikia kwa Bi Fatuma akaonekana ana makosa, atoke aende akamwambie nani Jamila ambaye yeye ndo chanzo cha ugomvi, atoke akamwambie Jamila kuwa Jamila aache haya mambo ya kukaa barazani, kutukana, kufanya hivi, kufanya hivi, aache. Shanela vizuri. Basi mimi nikajua ni moto mdogo, sababu hapa tumemaliza kama watu wazima. Tumemaliza hapa kama watu wazima, nani wakatoka hapa wakaenda zao huko kwa Jamila. Kufika kwa Jamila huko kuambiwa Jamila, kwa sababu wale wakatoka nao nyumba nzima. Kuambiwa Jamila ikawa tena kitanani. Ngumi mkononi, patachika, nguo kuchanika. Nikapigiwa simu nikaambiwa bibi, moto umewaka mkubwa. Wapi? Kwa balozi mwenzio. Mie he, ngoja niende. Fire sina, lakini ikabidi nitoke. Nikatoka nikaenda mpaka pale. Kufika pale fire yangu ikasaidia kidogo. Ikazima pale kidogo, tulivyomaliza kuzimishana pale kidogo, nikamwambia jamani, hii kesi bora kesho. Saizi kwa sababu kila mmoja ana moto, huwezi kumpatanisha mtu. Kwa kesho asubuhi tumalizane. Lakini nikajibiwa hapa hata shuke nani. Nikamwambia kama mtaki atakuja mkuu wa mkoa. Polisi mimi siwapeleki. Atakuja nani? Mkuu wa mkoa. Hata ashuke nani, hata aje nani, hatukubali kusuluhishwa. Kule inatoka sauti hatutaki kusuluhishwa, huku inatoka sauti hatutaki kusuluhishwa. Nikaona hii kali kubwa, hamtaki kusuluhishwa na sisi majirani. Nimelala lakini akili yangu ilikuwa sio nzuri. Sisi majirani hamtaki kusuluhishwa, inakuwaje? Nimeifikiria nikaiona haiko sawa. Ili swala nataka lisuluhishwe. Sisi tuna watoto, tuna wajukuu, tunakufa, tuna harusi hatujamaliza. Kila mmoja ujue anamtegemea mwenzie.
Jirani anamtegemea jirani yake. Hamna mtu alojiona yeye kakamilika. Tunakosekana chumvi ya 500 ambayo unanunua 500 unatumia mwezi mzima na inakupungukia ndani ya nyumba kitu kidogo tu. Leo itakuwa wewe umekamilika wewe. Unajua saa ngapi utaanguka? Je, utakapoangukia umeenda kuangukia mlangoni kwake, na maana atoke akuangalie, kisha kuja mwanga kudondoka hapa. Kweli vizuri, ili swala lazima litiwekwe sawa. Yule balozi mwenzangu, lakini baina ya nyumba hizo tatu hana salama nazo, yani hawaongei vizuri. Shanelo vizuri. Ugomvi ndio upo kwa sababu nilivyomuelewa yeye yule bibalozi kuwa hapendi yani zile vifumbo fumbo. Na ukikaa uswahilini vifumbo vipo. Shanelo vizuri, kwa sababu baada ya nyumba yako kuna choo cha jirani. Wewe umekaa barazani na yeye ubavuni kwake kuna choo. Leo kaja kajamba chooni kwake, utasema kakujambia wewe. Shanelo vizuri. Kwa hiyo hapa panataka kidogo pafanywe elimu. Sisi nyumba zetu zimeelekeana kuta dirisha. Mwezi wakati mwingine analala mchana, unamsikia ndani ya usingizi kala anakoroma, utasema anakukoromea wewe. Ila wewe ulokaa barazani tu ndio unamfanyia mwenzio makelele. Shanelewa vizuri. Kwa hiyo hapa ili swala halipendezi. Kwa hiyo yani mimi wito wangu kusema kweli, kwanza tunachotakiwa tuvumiliane. Dunia sasa hivi sawa, dunia sasa hivi imeharibika. Ni choyo kitupu kilichokuwepo. Shanelewa vizuri. Jirani yako akikaanga dagaa, wewe unakula kachumbari, roho inakuuma dagaa 2000 tu. Lakini roho inakuuma. Kwa hali ya sasa hivi jinsi ilivyo. Kula dagaa kila siku yeye. Mimi nachoomba tubadilike. Jirani yako ndo ndugu yako. Tusigombane. Shanielewa vizuri. Ugomvi upo, lakini ukitoka nje msalimie. Hayo ndani vikombe vinagongana. Je, tutakuwa sisi? Toka msalimie jirani yako. Hujamsikia muulize. Humpendi? Kwani zamani watu walikuwa wanapendana? Sisi tu dunia tumeikuta hivyo hii. Haya yote ujue tunayarudia. Watu walikuwa hawapendani. Lakini wewe hujambo, mzima, mmelala salama. Ukirudi ndani mwako, nimewauliza tu lakini hata siwapendi. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo tuulizane hali, tusameane. Kwanza umri wetu ushakuwa mdogo sasa hivi, watoto wanataka kutuzika. Sisi wenyewe tunaenda degu juu, unaangukia wapi? Ndio hayo unasema utakuja kuangukia mlangoni kwa mwenzio, mwenzio atasemaje? Mwanga kaja kuanguka. Shaona? Na huku ndugu zake watasemaje? Kamtilia dawa akipita pale adondoke. Kumbe ahadi ishafika. Kwa hiyo haya mambo bwana ya kutokukaa kuelewana, mimi sipendi kusema kwa binafsi yangu. Mimi ni mumu ndani, lakini sijawahi kugombana na jirani yangu hata siku moja. Kwani sikerwi? Nakerwa, naudhiwa, lakini kutoka nje salamu aleikum. Unamsikia kabisa mtu. Ushanielewa vizuri? Lakini unasemaje? Ndio tulivyo. Tunakwenda. Mimi bado namtegemea yule. Ujinga wangu kwenye kichwa. Bado namtegemea na bado namuhitaji. Umedondoka, umepata shida, yule atakuja. Mwenzangu simpendi lakini namsalimia, anaitikia. Shaona? Acha niende nikamuokote. Hiyo ndio wito wangu mkubwa.